Nzuri. Amen. Inaleta ladha nzuri. Amen. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wangu kwa kunitunza vizuri. Barikiwe mama. Amen. Hallelujah. Na baada ya hapo nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu pia kwa kongamano hili. Nimshukuru Mungu sana sana sana. Na pia nishukuru pia kanisa la mahali hapa ambao tuko hapa. Kamati nzuri imeandaa vizuri nami nimesikia vizuri. Piga Bwana Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Amen. Kwa kweli tunashukuru sana. Kwa hiyo karibuni sana tena sana, mjisikie vizuri mahali hapa bila kuchelewesha. Asante.
Haleluya! Nafikiri imependeza, si ndio? Sasa tuko huru. Sasa tumekaribishwa na mwenyeji wetu na kanisa lake na nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, leo ni Pentecost. Tena sio semina, ni kongamano. Sawa? Kongamano ni zaidi ya semina. Ya, wangapi walikuwepo mwaka jana? Wangapi hawakuwepo mwaka jana? Nyosha mkono. Naona. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa linakuwa, kanisa linaongezeka. Na ndio maana kwa niaba labda ya uongozi wa sehemu tuwaombe radhi kwa sababu kulikuwa na msuguano, nafasi nini nini. Hii inaonekana kanisa linafanya nini? Linakuwa. Tulikuwa tunashauriana hapo, ikiwezekana kama mwakani tutafanya au watakao kuwepo viongozi watafute eneo kubwa zaidi. Sisi tunamaliza mwaka huu uongozi wetu. Kwa watafute sehemu kubwa zaidi ili kongamano liwe na watu wengi zaidi. Ikiwezekana tunawakaribisha hata watu wa nje, sio PHM tu. Wanatamani mikutano kama hii, makanisa mengi wanatamani. Ya, wewe niambie wangapi wanakusanyika leo makanisa mengi kama haya. Wengine wanafanya kwao kanisa moja, mawili, lakini sisi tuliamua tufanye kwa pamoja na umekuwa utamaduni wetu. Nadhani hii tunafanya kwa mara ya tatu kwenye uongozi wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tayari tumeshakaribishwa.
Lakini pia nina wajukuu wawili, Bibi Joeli na Bibi Catherine. Kwa hiyo tunawapenda, kazi ya Mungu iendelee mbele, tuendelee kumtumikia Mungu, tutavuna kwa wakati tusipozimia mioyo. Mungu awabariki sana.
Asante. Naomba pia tutambue uwepo wa viongozi ambao tunashirikiana nao kwenye sehemu, nao waje watu wajisalimie, waje pia na mama, kila mtu afanye hivyo ili tuende kwenye utambulisho mwingine. Karibu.
Haleluya. Mchungaji Amos Ferdinand Sigai, katibu wa sehemu ya Temeke na Ilala. Mungu awabariki. Na mama hayupo, kidogo huko hayupo.
Nilikuwa namwambia mama yuko wapi? Maana wenzio tumetambulisha na mama, anasema mama hayupo. Jamani, msameheni. Siku nyingine mtamuona. Karibu.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Pokeeni salamu kwa jina la Yesu. Naitwa Mchungaji Charles Mdingi, kanisa la PHM Temeke. Mrs. come here. Hallelujah, hallelujah. Basi huyu ndiye mke wangu, naye aseme neno tu kwa kusema angalau hata Bwana asifiwe.
Haleluya! Punga mikono juu kama una amani ya Kristo. Mshangilie Yesu kwa makofi. Haleluya! Leo ni siku njema. Naungana na askofu wangu kusema amani iwe kwenu. Naitwa Esther Mdingi, nina mume mzuri. Pigie makofi kidogo.
Tunatunzana. Asante.
Amina, amina. Nafikiri hiyo inapendeza. Ya, utambulisho mzuri unapendeza. Sasa muda wetu umeenda, nitaenda haraka haraka zaidi. Nitatambulisha makanisa, alafu nitatambulisha makanisa na wachungaji, alafu nitatambulisha no, nitaacha matangazo mengine, nitamalizia katibu. Mimi nitatangaza matangazo machache. Yule wa Equity naomba ajiandae. Nilisikia kuna mtu wa Equity. Labda nisaishe kidogo pia. MC alipokuwa anaimba yule kijana akasema huyu anatoka Equity, watu hawakuelewa. Sasa Equity ni kanisa ni wapi? Sawa eh? Naomba niliweke sawa. Equity ni benki. Unaona? Sasa na sijajua ametokea wapi. Sasa angekuwa amesema huyu anatokea kanisa fulani la Equity likakaa pembeni, nafikiri lina muda wake, tutampa nafasi aseme. Kwa hiyo yule kijana atakuja hapa, tutampa dakika kama 2-3. Alikuwa anasema ana neno la kusema. Bwana asifiwe sana. Wakati fulani makanisa pia tunafanya kazi na mabenki. Baadaye nitamalizia matangazo machache, nitamwachia katibu amalizie. Naomba wasimame watu wanaotoka kanisa la PHM Uzima Ukonga au Ukonga, wasimame pamoja na wachungaji au na mama mchungaji, wapunge mikono hivi. Amen. Asante. Nafikiri wachungaji wao wapo kwenye huduma, lakini wamewakilishwa na wazee wa kanisa. Namba 2, naomba simame mchungaji wa Kiwalani pamoja na mama na washirika wake Kiwalani PHM. Amina. Naomba wasimame mchungaji na mama mchungaji kanisa la PHM Temeke. Temeke. Amina. Naomba wasimame mchungaji, mama mchungaji wa kanisa la hawa ni wenyeji sasa wa kanisa la Mong'ola Ndege. Simama. Amina. Hawa ndio wenyeji, hawa ndio wametufanya tuwepo hapa. Alafu nitaomba wasimame mchungaji pamoja na mama mchungaji wa kanisa la PHM Yombo Vituka. Amina. Taomba wasimame mchungaji na mama mchungaji na washirika PHM Buza. Buza. Yes. Asante sana, Mungu awabariki. Namkumbuka dada yangu pale nilimba naye kwaya wakati wa ujana. Bado anaendelea. Asante sana. Haya. Naomba niwakaribishe au niwainue PHM Kigamboni Vijibweni. Simama, simama. Yes. Na mchungaji wa yes. Mchungaji yuko wapi? Mama. Yes, ubarikiwe sana. Naomba wasimame mama mchungaji na mama mchungaji kanisa la PHM Chanika Taliano. Yeah. Haya. PHM Chanika Kigezi, mchungaji, mama mchungaji na washirika wake wasimame, watupungie mikono. Amina. Wasimame huko huko Chanika PHM Chanika mwisho au mjini. Mama mchungaji, mchungaji, washirika. Asante. Naomba wasimame Mchungaji na mama mchungaji na washirika wake kutoka PHM Viwege. Si kama nimepatia Viwege. Yes. Amina. Haya, naomba wasimame mama mchungaji na mchungaji na washirika kutoka kanisa la Bomba Mbili. Bomba Mbili. Siku nikienda, okay. Siku nikienda Bomba Mbili nitaambia wanionyeshe. Siku ile nilienda siku wanionyeshe hizo bomba mbili kama zipo. Lakini pia okay sawa, nitamtambulisha baadaye rasmi maana niliambiwa. Naomba pia wasimame mama mchungaji na mchungaji na washirika wake PHM 77, Mtoni 77. Amina. Wasimame mchungaji na mama mchungaji na washirika wake PHM Mkuranga. Mkuranga jamani, Mkuranga. Yes. Amina. Mama mchungaji yupo? Hakuja? Okay, naomba wasimame mchungaji, mama mchungaji, washirika PHM Mtongani. Mtongani. Hawapo, nafikiri walikuwa na udhuru. Sawa. Lakini pia hawa nao hawapo, wanaita PHM Yombo Kilakala, nao walikuwa na udhuru. Lakini naomba wasimame mchungaji, mama mchungaji na washirika kutoka PHM Buza TANESCO. Yes. Haya makanisa mapya. Makanisa mapya hawajatambulisha rasmi, lakini bado yako chini ya mchungaji wao, lakini tuko pamoja nao. Lakini pia kuna mama mchungaji na mchungaji au mwinjilisti kutoka PHM Chanika kwa Swai. Simama. Bado hawapo. Kwa hiyo kazi ya Mungu inasonga mbele. Hawa tulikuwa nao mwaka jana. Na mwisho naomba pia ni watambulishe kwenu mchungaji au mwinjilisti na mama mchungaji au na mama mwinjilisti kutoka kanisa la PHM Chanika Homboza. Homboza. Yes. Barikiwe sana. Yeah. Baada ya hapo nitaomba sasa